Macho ni ile kuwa pia unapendaga tu ama ulijipata unatumia. What happened? Kuja. Do you believe in miracle? Do you believe in healing? Do you believe leo you can be healed? Amina, asante. Yaani ubarikiwe na naomba. Mtu wa Mungu ndiye anakuitisha si? Asante. Unajua Kiswahili ni shida. Poleni. Watu wa huku mnisamee. Hello? Mmenisamee? Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. You'll never suffer kwa macho tena. In Jesus name. Kuja hapa. Simamia hapa. Ito inua mikono na ufunge hiyo macho hivi. Bwana hiyo macho kwa jina la Yesu. I release healing in the name of Jesus. Naachilia uponyaji ndani ya macho. Fungua. Sema kitu. Ngoja, usiwe haraka bwana. Sema kitu. Unasikiaje? Weka microphone. Unasikiaje? Hiyo microphone yako bwana, kwani imeenda huko Nanyuki. Unasikiaje mama?
Nasikia mzuri.
Simpigie Yesu makofi. Yaani unaona hivyo Yesu amekuponya leo hii. Kama kuna mtu aliyefanya kitendo kama kile, yaani haya macho venye ulikuwa unasikia uchungu, tunairudishia sasa, tunaichukua sasa, tunaipitisha hapa, alafu tunamrudishia back to the center in the name of Jesus. Mama tayari umepona. Hebu tembea hivi. Toka hapo baba. Hebu tembea hivi. Tembea, tembea kabisa. Twende tu. Tembea, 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 tembea tu. Tembea tu. Kuja, kuja mama. Bartimayo, Yesu alikuwa anapitia mahali. Lakini aliposikia Yesu anapitia hapo, Bartimayo akapaza sauti akasema, Jesus of Nazareth, have mercy on me. Kwa nini aliambia Yesu have mercy on me? Bartimayo alikuwa amekaa muda mrefu mpaka amefika mwisho. Na nataka nikuulize swali. Mama, umefika mwisho wa kusikia kwamba hii macho venye ninasikiaga leo Yesu achukue kila kitu, aniachie macho kama Ayumi. Sasa unasikiaje macho?
Nasikia mzuri.
Uko na hiyo imani kubwa kwamba you'll never use this again. Ama daktari alikwambia tumiaga hii. Daktari wa mwisho ni Yesu. He is the final answer. He is the healer. Not me. But through me can heal you. It's only a miracle. Hallelujah. Hebu mpigie Yesu makofi. Ukiona mtu apige makofi jua ni mchawi. Wangapi wanasema tumalize crusade leo? Wenye mmekaa kule mbali mko tuko pamoja ama mko against sisi? Are we together? Hello? We hapa ya Yesu si ya Kalonzo. Simpandeni huku tumalize crusade pamoja. Na wenye wako kwa kibanda huko, wewe kujeni huku. Huku ndio kuna kila kitu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani ni mbali.
Unajua nimeanza kusikia na mimi macho yangu inaanza kukuna kama yako. Kuna mzee alikuja kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee alikuja kanisani, alikuwa anaumwa na mgongo. The moment nilianza kumwombea, nikaanza kusikia mgongo wangu ni kama unaanza kuuma. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea nikasikia yani mgongo umeanza kuwa na jasho, yani maji. Kugeuka namna hii nikamwambia hebu gusa mgongo wangu, umejaa maji. Kumbe ndio uponyaji wako umeingia. Mpaka leo hii alipona, mpaka leo hii na akapona. Amepea watu namba yangu mingi. Mimi Mungu, mara yangu ya kwanza kuombea mtu kupona, nilikutana na mama alikuwa na vidonda mwili wake mzima. Sitasahau, nilikuwa nimevaa trouser za white na koti kama hii ya white kama Reinhard Bonnke. Mama nikamwambia venye yule mwanamke aligusa pindo la Yesu na chemichemi ya damu ikakauka. Nikamwambia mama, gusa tu pindo la ile nguo langu na you'll be healed, unaenda kupona kwa jina la Yesu.
Amen.
Tulitembea safari 7 kanisani, kwenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, vidonda vilikuwa vimekauka na alikuwa amepona.
Amen.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, wachana na pasta yako hata kusaidia. Si umekuwa na yeye miaka hiyo yote. Halo? Na bado mambo haijabadilika. Huyu mtu amekuja hapa haumjui. Wengine walinijulia pale kwa mazishi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta huyu mtu ako na shida na anaogopa. Bado mmekaa mbali. Sijui niachilie moto, wainue hapo, walete hapa. Unajua nyinyi mwenyewe watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nini mnakatalia hapa hivi? What is that? Kama tuangalia kwa ulimwengu hapa kuna nini? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Amen. Mwenye atakayeamini ndiye atakayepokea muujiza. Kuna watu wamefungua mabiashara hapa na mtu alianza vizuri lakini saa hii anaendelea vibaya. Lakini ninatamka kwa jina la Yesu, kama ulikuwa unaendelea vizuri na sasa unaendelea vibaya, mambo igeuke, Yesu atende mema kwa maisha yako.
Amen.
Hello? Mimi adui yangu tu ni mchawi. Adui yako ni nani? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Brother yangu alikuwa akiniangalia kwa YouTube. Nilikuwa ninahubiri, nilikuwa na hiyo speaker hiyo moja hapo. Na nyingine nimepeana kanisani kule kwetu Ushago. Nilikuwa ninahubiri na microphone mzee. Nilipokuja Nairobi, nimetoka huko Isiolo, nikienda Nairobi. Akaniambia bro, mtumishi wa Mungu, hakuniita brother, nikakaukia hapo. Mama umelalaje? Wewe Douglas, ndio komete. Amo komete. Amo kai. Angalia usipige ngio. Mama ulilalaje?
Nilala poa.
Hizo siku zingine unalalaga hivyo venye ulilala jana?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ona watu wamenyamaza hivi ni kama si upigie Yesu vigelegele. Nitaangalia kiroho, nitawachunguza hapo. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Wakati alinunua hiyo microphone, alinitumia 10,000. Nikanunua microphone. After kununua hiyo microphone, nikawa ninahubiri na sikuwa nimetumia hata mwezi mmoja. Nikawa nimealikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet Kratos Samuel kule Makueni. Nikaenda, alikuwa ameniita nikaimbe tu. The moment nilikuwa ninaimba kabla sijaondoka kwenye madhabahu. Hello. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa wameongeleshwa na Roho Mtakatifu, lakini hiyo sauti wakaikana.
Kuna kitu Roho Mtakatifu alikuambia ukifanye. Kuna kitu Roho Mtakatifu ulisikia sauti lakini ukashindwa, ni ya shetani, ni ya mchawi, ama ni ya mganga, ama ni ya adui. Halo? Hallelujah. Mama, shika hii. Sijui niombee ukivaa tena uumwe zaidi ama si ndio eh? Usivae tena. Umepona. Kama una imani uniambie pastor, sina imani, niongezee imani. Nikuombee tena. Ndio usio unaenda na hizi kama hukuzaliwa na hizi. Usivae tena. Usivae tena. Sema na. Usivae tena. Usivae tena.
Na.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa ninajua nini kinaendelea, lakini after kulisikiliza Roho wa Mungu, mtu mmoja akanipigia simu, akaniambia, mtu wa Mungu, nataka nikuone. Alipewa namba yangu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nikanunua vyombo vya kuhubiri vya 600,000. Wacha kuona utu ni tu nini ni tupanya tuko hapa, utu ni tu vitu tudogo. Nikize ile crusade nyingine, kama mtatamani tuweke crusade nyingine, nitakuja na zote in full. Na tuweke jukwaa hapo. Wangapi wanasema tuweke crusade nyingine? Wangapi wanasema tumalize leo? Mbona hamjakuja na rafiki? Nani amekuja na rafiki? Si unaona? Jana mniambia pastor, prophet, kesho. Kwanza kuna mmoja alikuwa amesimamia hapa. Kesho nitakuja na wengi. Wako wapi? Alienda akaambia pastor, pastor, kuna mhubiri anahubiri pale, hatumuoni vizuri. Na huyo naye huyo wako tunamuonaje? Kama mwanangu hapa aliniambia yeye akimaliza kulipa atanilipia kwa 1000. Mungu akubariki na hiyo roho. Utaniletea kweli? Asante, ubarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Yesu makofi na vigelegele. Ukiona mtu apigi makofi, jua ni mchawi. Halo? Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kuwa makao. Na ni kama unataka kuwa hiyo makao tu. Unasema nakataa. Unaongea pole pole. Halo? Ama unaogopa ukisikika na wachawi wa kwenu? Haleluya. Inua mkono, sema ninakataa kuwa makao ya wachawi. Sema ninakataa kuwa makao ya waganga. Sema ninakataa kuwa makao ya mapepo. Sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani, ulikuwa unaimba dunia ya yumba, dunia ya yumba, dunia ya yumba, toroka usichomeke. Si dunia ni mtu uko na yeye hapo, lakini anakuchoma kimpango. Halo? Ni mtu anajifanya rafiki, lakini huyo anajifanya ni rafiki ni adui yako. Mkiwa mnaenda vikundi, mko hapo mnacheka. Alo mama Gathoni. Mama Gathoni ni aje? Wewe mwega. Hende mwega. Hey, wathieko na nathie paduka-inĩ ke kununua chove. Hey, hey. Saa hiyo hiyo anakuambia halo? Halo? Wakati amesikia umewasha moto wa maombi, anasema nako kama mbona mama Kendi anaombaga hivyo? Halo? Wakati umewasha moto wa maombi, unasikia mtu anakuambia wewe punguza. Na yeye ukimwambia aombe, hakuna, amekauka. Hey. Hello? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mama, umelala namna gani? Njoo. Asante. Ubarikiwe. Yaani kati ya mama wote katika hapa, yaani Mungu na akubariki. Sijui ni kwa nini nimesema hivyo. Umelalaje?
Nimelala vizuri.
Kutoka hizo siku zingine na jana kumekuwaje after tulipoomba?
Nililala vizuri.
Na sasa unasikiaje? Hebu inua mikono hivi. Unasikiaje? Hebu enda. Unasikiaje?
Niko poa. Niko poa.
Unaona mtu tu amekaa hivi na hawezi pigia Yesu makofi. Yaani haleluya. Pigia Yesu makofi. Unaona wale wanapigia Yesu makofi wakuwa wamekaa badala wasimame. Na Yesu amewafanya mkakuwa uhai. Neke. Mwathani ndako kako muradhima. Hebu wewe kidogo. Ndio kidogo. Nataka wale wakuje hapa. Nataka mtoke hapa. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
1 2 3 4. Sema amen. Naomba nyinyi mko mmesimama hapa mkuja hapa. Hii ni saa ngapi hapa? Nataka nimalize ibada hii. Ndiye wengine wenye wanaenda mbali. Nataka by saa 12 ikifika hapo ama saa 12:30, saa 11:30 imefika. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wanasema tuendelee na crusade ama tumalizie hapo? Kesho tuendelee ama leo tumalize tu? Mimi nilikuwa natamani tumalize leo. Tuko pamoja? Tuamwe. Hebu uulize wale kama tuamwe.
Mwea.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Mama. We. Hallelujah. Uko salama? Mbona leo sikuoni? Oh, ni uko huko. Haya, unajua venye uko huko. Amen. Aha. Pastor. Unajua nilipata pastor wangu huko. Pastor wangu kuja. Miguu hapo. Alafu shikilie vizuri hiyo nguo isibebwe na nini. Kuna mama nilimwombea jana hapa. Nilikuwa nataka kuombea baba yake, nilimtuma. Sijui hajafika. Watoto sogeni. Ndio mikono hapo ulipo. Likatelebushandeleba. Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Ndio mikono. Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Inua mikono juu hapo. Nakupa sifa na heshima, nakupa sifa Simba wa Yuda, nakupa sifa, nakupa sifa na heshima, nakupa sifa Simba wa Yuda, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa Simba wa Yuda na heshima.
Oh, nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Oh, nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
We give you glory, You glory in the honor.
We give you glory, glory and the honor.
Rakata la boziliba. We give you glory, our Father. We give you glory and the honor.
We give you glory,
Rakata la bozili baba baba.
glory and the honor.
We give you glory, our Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Sogea hapa karibu, sogea karibu hapa. Likata la boziliba. Ukisogea tu unainua mikono yako. Operation inaanza tayari. Inua tu mikono yako hapo ulipo. Nataka inua mikono na muamini Mungu anaweza akatenda miujiza. Funga macho yako na inua mikono yako. Likata la bozili baba. Usiangalie jirani, usiangalie mtu. Ni wewe tu na Mungu wako. Inua tu mikono yako. Mimi mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba. Imba kwa sauti.
Mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba bila backup.
Baba, mimi ninakuabudu.
Yesu Kila mtu ongeza sauti yako juu, inua mikono.
Baba,
Yakata la bozetele baba.
ninakuabudu.
Lema selelele.
Mbele zako
Yakata la bozetele lelelelelelele.
mimi ninakuabudu.
Hai.
Mikono yangu ninainua.
Baba.
Mimi ninakuabudu.
Imba Baba. Baba. Inua tuendelee na kuna mikono.
Mimi ninakuabudu.
Imba Baba.
Baba, ninakuabudu.
Wacha kuangalia watu, funga macho. Yakata mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba. Imba kwa sauti.
Mimi ninakuabudu.
Wacha kuangalia watu, tufunga macho yako. Likatele lelelelelele.
Ninakuabudu.
Lakatala bozetelelelele.
Ninainua.
Yakatala la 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 la.
Mimi ninakuabudu.
Lipata la bozetele bozindala.
Mikono yangu ninainua.
Funga macho tu.
Mimi ninakuabudu.
Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Inua mikono mbele za Bwana. Yakatalabuzitilibuzinda laba lakatalabuzitili baba. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. The power of the Holy Ghost. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi. Wacha kuangalia watu, wacha kuangalia watu. Mama, wacha kuangalia watu. Mwite Jehova akusaidie. Wacha kuangalia mtu akusaidie. Rakatatatata. Mwite Jehova hapo ulipo. Anza kumwita Bwana akusaidie. Ratalabozetelebozinda. Lipakatalabozendelelala. Rasatalabozinda. Nguvu za Mungu zinapitia mtu. Kuna nguvu za Mungu zinapita kwa mtu. Nguvu za Mungu zinapita mtu. Limakatalabozendelela. Nguvu za Mungu ndizo zinapita kwa mtu. Nguvu za Bwana zinapita. Ukisikia mtu ameguswa na nguvu za Mungu, endelea na maombi wewe, acha kuangalia watu. Ninaachilia nguvu za Bwana. Rakatatatatatatata. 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 Nguvu za Mungu ndizo zinapita. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaachilia radi ya moto ya damu Yesu. Radi ya moto ndio hiyo. Radi ya moto, acha kuangalia watu. Radi ya moto ya damu ya Yesu. Radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. Radi ya moto ya damu ya Yesu. Radi ya moto kwa damu ya Yesu. Radi ya moto ya damu ya Yesu. Ninaachilia radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. In the Mbele za Bwana, achilia moto. Ninaachilia nguvu za Bwana. Wacha kuangalia watu wewe. Ninaachilia radi ya moto ya damu Yesu. Popote pale ulipo, ninaachilia damu ya Yesu. Ya radi ya moto ndio hiyo. Nguvu za Bwana zinaendelea. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. Rakatatatata. Rakatatatata. Nguvu za Bwana zinafanya kazi. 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 Watu wanahudumiwa, watu wanahudumiwa, watu wanapona. Nguvu za Bwana zinashukia watu, nguvu za Bwana zinashukia watu. Ni nani huyo amehangaishwa miaka nyingi? Nguvu ya Bwana inafanya kazi. Radi ya damu, ninaachilia radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia moto, ninaachilia moto ya damu ya Yesu Kristo. Wacha kuangalia watu wewe, enda mbele za Bwana, mulilie Bwana. Kuna nguvu zinapita hapo. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinashukia mtu. Ni nani ambaye ako ready? Nguvu zinashukia mtu. Ni nani ambaye ako ready? Ni nani ako ready? Nguvu zinashukia mtu. Ni nani ako tayari ashukiwa na nguvu za Bwana? Zinashuka hata kama uko mbali. Nguvu za Bwana zinashukia mtu. Rakatatatatatatata. Kuna nyota zinaingia watu, nyota inakuja kwako. Kuna watu wanapokea nyota mpya, kuna watu wanapokea bahati zao. Nyota zilizoibiwa zinarejeshwa tena, nyota zilizoibiwa zinarejeshwa tena. Nyota ndio hizo, nyota ya mtu iliyoenda inarejeshwa, nyota ya familia inarejeshwa, nyota ya familia inarejeshwa. Ni nani aliyewaibia nyota? Zinarejeshwa tena. Rakatatatata. Ni madhabahu gani inafanya kazi kwenu? Hiyo madhabahu na ipigwe na radi ya moto. Hiyo madhabahu na ipigwe na radi ya moto. Hiyo madhabahu ya kwenu na ipigwe na radi ya moto. Hiyo madhabahu na ipigwe na radi ya moto. Hiyo madhabahu kwenu itakaki uendelee. Angalia, kuna madhabahu ya kwenu nyumbani. Inua mikono na mbele za Bwana. Inua mikono yako pia. Inua mikono yako. Inua mikono. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Wache kuangalia watu watoto. Nataka kuona watoto wakiomba. Wewe, wewe, wewe. Nataka kuona watoto wakiomba. Inua mikono watoto, mwende mbele za Bwana. Watoto wanarogwa, hata kusoma ni shida. Watoto, inueni mikono. Inua mikono kabisa kila moja. Wache kuangalia wengine. Kila mtu inua mikono, umeingia kwa Crusader. Inua mikono. Kuna madhabahu inafanya kazi kwenu. Inasatakaga usiendelee. Hiyo madhabahu sasa inaachilia radi ya moto. Hiyo madhabahu inapigwa. Hiyo madhabahu inapigwa. Wache kuangalia jirani yako. Enda mbele za Bwana, pambana na hiyo madhabahu ya kwenu. Hiyo madhabahu inaipigwa na radi ya moto ya damu ya Yesu Kristo. Rakatatatatatatata. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua nafukuza watu kwa crusade. Nikiangalia kwenye ulimwengu wa kiroho, we are not connected. Ninaweza kuambia uende nyumbani. Inua mikono yako, enda mbele za Bwana. Rakatalalalala. Inua mikono yako sasa. Ninaachilia radi ya moto. Nani aliyewaroga? Ni nani alikuwa anaomba? Na saa hii nguvu ya maombi imeshuka. Ninashukisha nguvu ya maombi. Kipawa yako ilienda. Kipawa ya mtu ilienda. Kipawa yako isimame sasa. Kipawa yako iongezeke sasa. Hiyo kipawa yako ya maombezi. Kipawa yako ya maombezi. Kuna watu walinyang'anywa vipawa. Ninaachilia vipawa yako. Hizo vipawa zishike moto sasa. Hizo vipawa zishike moto sasa. Hizo vipawa zishike moto sasa. Vipawa, vipawa. Vipawa, vipawa. Vipawa. Kuna mtu alikuwa na kipawa kilikuwa kinafanya kazi. Kipawa cha maombi. Kipawa cha maombi kinafanya kazi sasa. Weka mikono mbele za Bwana. Ninaachilia nguvu ya Bwana. Ninaachilia nguvu ya Bwana. Ulikuwa unaomba kitambo, sasa hivi hauombi. Unatembelewa na watu kwenye ndoto. Ninapiga na radi ya moto. Hiyo kipawa ifanya kazi. Ulikuwa unaona maono, siku leo uone maono. Ninaachilia nguvu za Bwana. Ukijaribu kuambia mzee wako kuna maono uliona, Ama kukejeli, ninaachilia kipawa yako inuke. Rakatatatata, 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 ralakatababa. Hiyo kipawa ichipuke tena, hiyo kipawa yako ichipuke tena, vipawa vichipuke, vipawa vya kuomba, vipawa vya kuhubiri, vipawa vya kuhubiri, vipawa vya maono, vipawa vya kwenda mbali. Ni ulikuwa na kipawa kikaenda, hizo vipawa vichipuke tena, zinachipuka, zinachipuka. Watoto wako vipawa vyao vinachipuka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rakatatatata. Rakata la baba baba, rakata la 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 la, rikalebosa la baba, limaseketele la baba. Ulikuwa na mali sana, lakini saa hii mambo imekuwa imerudi chini. Ninaachilia roho ya utajiri, nyota ya utajiri, pokea, pokea nyota ya utajiri popote ilipo. Watu wameinua mikono, ondoa, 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 wacha ustaarabu kwenye crusade. Tumeona wengi walikuwa wanajinua na leo wako pamoja nasi. Inua mikono yako, wacha ustaarabu, wacha kuona uko juu kuliko sisi, usione uko juu kuliko Jehova, usione. Ninaachilia Roho Mtakatifu, ninaachilia Roho Mtakatifu, ninaachilia radi ya moto, ninaachilia nguvu za Mungu. Hii anga, kwenye anga ya kwanza sasa, ninaingia kwenye anga ya kwanza sasa, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia radi wa moto wa Mtakatifu. Rikatalabozetelebozinda likalebosatalabababa rakatalabozetelebozinda likalebosatelebozinda lakalabozetelebababa likatelebozandelebozila likalebosatalabababa likalebosandalababa. Inua hiyo mikono kabisa, inua hiyo mikono kabisa, inua mikono kabisa. Kuna nguvu za Bwana zinashuka, kuna nguvu za Bwana zinashukia mtu. Inua mikono kabisa, kuna nguvu ya Bwana inashukia mtu. Funga macho yako, inua mikono yako. Likatalabozendeleba. Wacha kuangalia watu, inua mikono tu. Yesu anasaidia mtu. Lama kalabozeteleboziliba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Spirit of the Lord. Risatalaba likalabosatelebozinda. Roho Mtakatifu, inua tu mikono yako, inua mikono yako, inua tu mikono yako, funga macho yako. Nguvu za Mungu zinashukia mtu. Kuna mtu anashukiwa na nguvu za Bwana. Lakatalaba. Inua mikono yako, funga macho, usiniangalie. Usiangalie mtu, inua mikono kabisa. Kuna nguvu inashukia. Wacha kusimama kama umejisimamisha kabisa eti unaanguka. Hapana, nguvu za Mungu zinafanya kazi. Inua tu mikono yako. Kuna nguvu ya Mungu inaingia kwako. La satalabuzilipa lekatele baba baba, achilia. Kuna nguvu ya Mungu inaingia kwako. Nguvu ya Mungu inaingia kwako. Achilia, achilia kabisa. Toka, achilia kabisa. Toka, achilia. Achilia mtoto. Inua tu mikono yako. Nguvu ya Mungu inafanya kazi. Every power and every spirit. Achilia kabisa. Out in the name of Jesus. Every power and every spirit. Kila mtu inua mikono yako, funga macho yako. Nguvu ya Mungu ishuke kwako. Nguvu ya Mungu ishuke kwako. Ukaachiliwa ukasoma mpaka university. Usoma mpaka university. Inua mikono kila mmoja, funga macho yako. Nyota yako ya kumafanishi, nyota yako ya kusoma, nyota yako ya kusoma na ing'ae kwa jina la Yesu. Na ing'ae kwa jina la Yesu. Na ing'ae kwa jina la Yesu. Shatalabozilipa.
Achilieni mtoto. Mwachilia kabisa. Mwachilia kabisa. Mwachilia mtoto asome. Mwachilia mtoto asome. Mwachilia mtoto na asome. Huyo atasoma kwa jina la Yesu. I break every power and every bondage. Inua mikono yako kila mmoja. Inua mikono yako. Likatalaboziliba. La salabo yendeleboziliba. The Holy Spirit is on duty. Your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Likatalaba. Holy Spirit, take control, sir. Lakatalaboziliba. Lepalabozeteleboziliba yandelele. Oh, my Father, I speak restoration in your family. I speak restoration in your family. I speak restoration in your family. Whatever you have been struggling in life, I speak restoration in the mighty name of Jesus. Lakatalaba. Lipalebozandeleba. Lipalabozilibuyandeleba. Oh, my Father, be restored. Let your family be restored. Let your family be restored. Let your family be restored. In the mighty name of Jesus. I speak restoration in your family. I don't know what is happening in your family, but I speak restoration in your family. I speak restoration in your family. I don't know your family, but restoration in your family. Likalabaya. Lipakatalabozilipa. Lisalebo yanda labo yeketelebozilipa. Lasatalabo yendeleboziliba yanda laba. Lekatelebozandeleba baba. Kalabo zelebo yandelelelelele. Lakatalaboziliba baba. Holy Ghost. Holy Ghost. Come on. Lakatalaboziliba. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Wewe endelea kuangalia watu, lakini endelea na kucheka. Power of God, of Jesus. Ile giza ilikuwa mbele yako na iondoa sasa. Inaweka mwangaza. Naweka mwangaza in your life. Naweka mwangaza in your family. Let there be light. Let there be light in your family. Let there be light in your family. Let there be light in your family. I speak light. I speak light. I speak light in your family. Leo Yesu amekutana na mahitaji yako. Yesu leo amekutana na hitaji lako mama. Leo Yesu amekutana na hitaji lako. Yesu amekutana na hitaji lako. Umelia miaka nyingi. Leo Yesu anakufuta machozi. Futa machozi, Yesu akufuta machozi. Lakata labozidi pa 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 pa. Ukafutwa machozi. Futwa machozi. Futwa machozi. Machozi yako ikafutika. Kwako nyumbani kuna giza kuu imetanda. Usipokuwa serious utaishi hiyo maisha. Utaishi hiyo maisha ya kung'ang'ana. Utaishi hiyo maisha ya kung'ang'ana. Lakata labozili bayandelele. Oh my Father. Get out!
Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ile madhabahu ya kwenu ikuachilie. Out! Come out! Madhabahu ya kwenu ikuachilie. Kuja. Come out! Come. Achilia. Achilia mwanamke. Come. Inua mikono yako, funga macho. Walisema utasoma mpaka university. Whatever they said, I send you back to university. I send you to university. Wewe ni university material. Wewe ni university material. Nyota yako ya mafanikio, nyota yako ya masomo, nyota yako ya masomo, nyota ya masomo ing'ae, nyota ya masomo na ing'ae sasa, na ing'are sasa. Leta hiyo mdogo, leta haraka. Ile roho inasumbua mama yako haitakusumbua. I disconnect you na hiyo maroho ya mama yako, inakuondoa kwa hiyo mama yako, kwa hiyo maroho. Out in the name of Jesus Christ. Out. Out. Come out. Inueni mama tena. Na kuondolea giza. Out in the name of Jesus Christ. Out. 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 Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. You'll never suffer again. You are four of you. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego walifurushwa ndani ya moto, kulikuja mtu wa nne. Nyinyi ni wa nne sasa. You'll never suffer whatever you are suffering. God is removing your suffering. Leo mnaondolewa kwenye suffering. In the mighty name of Jesus. Wingu mpya linatembelea. Mnatembelewa na wingu mpya. Mnatembelewa na wingu mpya. Mnatembelewa na wingu mpya. Kuna wingu mpya linawatembelea. Ni nani ndiye hiyo wingu mpya inawatembelea? Wingu mpya anatembelea aliye tayari. Aliye tayari. Aliye tayari anatembelewa na wingu mpya.
Gereza. Unaondoka kwa hiyo gereza. Mahali walienda wakachanganya mambo yako, ondoka hapo sasa. Nimetoka, ondoka. Wewe ninakuona. Mahali mliweka maisha yake, mkaweka ndugu yake, mkaweka familia yao, ondoka. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Nimekuja sasa. Nimekuja sasa. Sasa hivi nimejawa na power. Chukua virago. Wewe, ondoka kuzimu. Wewe, nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Hapo mlioweka. Sasa hivi nimewakamata. Nimewakamata sasa. Unaondoka hapo walikuweka. Unaondoka hapo walikuweka. Unaondoka. Come out. Mwachilie kabisa. Mwachilie. Ondoka. Ondoka sasa. Mwachilie. Achiliwa sasa. Achiliwa. Ondoka. Ondoka hapo walikuweka. Ondoka. Ondoka hapo. Ondoka. Ondoka hapo walikuweka. Ondoka hapo. Ondoka hapo walikuweka. Ondoka. Ondoka kabisa. Ondoka. Nimekushika mateka, utamwachilia. Utamwachilia. Mwachilia kabisa. Mwachilia, piga kelele ukiondoka. Piga kelele ukiondoka. Utamwachilia. Mwachilia kabisa. Piga liva. Ondoka sasa. I set you free. 1, 2, 3. Come out. Mwachilia kabisa. Out in the name of Jesus Christ. Kwenu ni wapi?
Getuge.
Karibuni hapa, nataka nimalize ibada niende nyumbani. Nataka niwarelease mwende nyumbani. Ati ni wapi?
Getuge.
Gituge ni wapi?
Ikushini.
Hapo kuna uchawi mingi sana. Wangapi wanasema tukimaliza crusade tuende hapo? Bwana asifiwe. Tukipata muda wa kutupia stima na mahali tuweka vyombo, tutashukuru. Naweza nikakuja kwenu ama nitakimbizwa na shoka?
Hapana.
Hai, hai. Oh my God. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, imba hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hallelujah, Hosanna.
Imba hallelujah.
Hallelujah, Hosanna.
Hey.
Hallelujah, Hosanna.
Shata ta ta ta. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Imba hallelujah. Hey. Hey.
Hallelujah, Hosanna. Hosanna.
Mama, karibia hapa. Kuna roho ya mauti kwenu. Mungu kaweza. Hii roho ya kifo ya kuwa nyumbani, Mungu anaweza kuisimamisha. Ulisimamisha roho ya kifo kwetu nyumbani, na hata kwa hii familia unaweza kuisimamisha Mungu.
Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
Usifiwe rafiki yangu, usifiwe Bwana Yesu.
sifiwe Bwana Yesu,
La la la, lekalebo.
Bwana Yesu,
Usifiwe rafiki yangu, usifiwe Adonai. Shalala, lekalebo shandelalalalala.
Yesu, Bwana Yesu,
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Adonai.
sifiwe
Ah, ah, Yesu,
Bwana Yesu,
wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai. Ah, eh, eh, yakalalala.
wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe
Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu,
wewe ni Adonai,
yake wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe
Yesu.
Wewe ni nguvu zangu, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu.
oh, wewe ni Adonai,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Wewe, oh, ni wewe rafiki yangu, ni wewe Adonai.
wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, oh. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, eh. Ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana.
Shata ta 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 ta. Lekelebo jate lebo jinde. I speak restoration in your lives, in your family. Hamtakufa tena. Ninasimamisha kifo. Oh. Shata ta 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 ta. I feel the power of the anointing of the Holy Ghost. Likatalabuzidi bayande. Ah. Oh my Father. Thank you, Jesus. Wangapi wameenda mama? Yeah?
Hata hawezi hesabika.
Sasa mmebaki wangapi?
Babaki wengi, ni babangu alianzia
Baba ndiye alianza, akafuata nani?
Our first born.
Aha.
Na mabwana za nini? Mabwana za madada zangu.
Hakuna kufa tena kwa jina la Yesu. Wewe ambao umeingia hapa, inua mikono. I speak restoration of your family.
When I was praying to you there, I saw restoration in life. No more death. Hakuna umwagikaji wa damu tena kwenu. Hakuna kifo. Hakuna sanduku. Hakuna mtu atazikwa. Kabla sijaondoka hapa, naomba nikakuone. Oh my Father. Hamtazika tena. Na huyu ambaye anafanya watu wazikwa pale, ninachukua hiyo kifo na mrudishia yeye mwenyewe. Yeyote amekuwa akiwaondoa katika dunia hii, hiyo kifo na irudi kwake kwa jina la Yesu. Hakuna kufa tena kwa jina la Yesu. Ninaondoa kifo kwenu in the mighty name of Jesus. Hizo kaburi zimehesabiwa kwenu, zikahesabiwa kwao kwa jina la Yesu. Hata wao wakasikia utamu wa watu kukufa. Na hata kwenu kama mlikuwa mmeanza watu kukufa kufa, tunarejesha, tunaondoa hizo mambo ya vifo, mambo ya laana inaondoka kwa jina la Yesu. Na kila madhabahu ya vifo ambayo ilikuwa inafanya kazi kwenu na iondoke kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Si wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Si wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Si wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Tuko hapa kurusedi, angalia Bwana. Hata wamama wanakulilia, angalia Bwana. Hata wamama wanakulilia, angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Angalia. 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 Ah. Lakalaba. Kwenu ni mbali. Kuna damu unaiona mahali. Kuna damu unaiona mahali. Lima solobo yande liba. Lama ziki libo yande. Hii ililetwa, haikuwepo. Ndiyo maana huyo wa kwanza akaenda na hiyo mlango umefunguliwa. Lima la busiliba. Naomba simamia pale kwenye yule mtoto pale. Naomba simamia pale. Angalia huko. Huu mlango wa kifo, huu mlango wa mauti, huu mlango wa damu. Leo hii wakati, angalia huko mama, geuka huko. Huu mlango, wakati unaopita, mambo ya kifo kwenu haitatajwa kwenu kamwe. Naomba mama upite kienda. Teremka ukipitia kwa hiyo mlango. Wakati unapita kwa hiyo mlango ufungike kabisa kwa jina la Yesu. Pita ndani ya mlango, you will never die. Hautakufa kwa jina la Yesu. Huo mlango wa kifo nimeufunga sasa in Jesus name. Kuna watu wanafurahia wengine wakikufa, ndio wanapata mali. People sacrifice people. Watu wanatoa wengine makafara. Wakikuyu wako wanajua uchawi, lakini leo hii wanajua uchawi. Ukienda Ukambani wanauza uchawi. Ukifika Kitui huko Mbitini, kama ni mtu anafanya kazi na bodaboda, unapewa 20, jioni unarudisha kwa 40 bob. Kuna uchawi ya kuuza. Ukienda kwa mama wanauza kwa vibanda huku. Ukiinua hizo manini kwenye vibanda mahali wametandika huku chini utakuta tuko tuna irizi wametoweka huko. Wanauziwa. Watoto Nitawarushia roho ya kuwa bubu, mnyamaze. Hai? Marezi wetu wa magavana nao. Naomba wanyamaze. Mwalimu, sio, si kuna walimu wasema. Watoto ye. Watoto ya. Semeni nye. Nekana kabazu. Nye. Nekana kabazu. Kila mtoto inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Sitakufa, nitaishi. Sema ndoto yangu itatimia kwa jina la Yesu. Sema mimi ni university material. Wengine asante. Hello.
Mimi ninajua uchawi ni nini na majini. Hakuna majina ya majini sijui. Na hapa hapa mnapoona hapa kunaye mtu ambaye anauza na nyota za wengine.
Hata usipopiga makofi kwangu mimi sina enemy.
Sahi alianza vizuri na amekamata makara. Kuna mahali kuna kama kamlima, wanakuja wanakaga hapo wakiwa wazee wanne. Kuna roho za watu ambao zilikuwa hazifai kufa na leo zimekufa. Kuna watu walikuwa hawapaswi kufa, leo wako hai. Wakati umelala usiku, mtu amekuja amekuchukua msukule. Unaamka asubuhi umechoka.
Ulikuwa unafanya kazi kwa mashamba ya wazungu huko,
asubuhi wamekurejesha. Baba yangu mzazi alichukua ndugu zangu, alikuwa anawapeleka kwa waganga, wanaenda kupewa damu, wanakunywa. Wakifika nyumbani, baba yangu anamwambia mama, kaa huko, anamfungia kwa nyumba. Mama hajui kitu. Wote waliopelekwa kwa hiyo madhabahu leo hii walikufa, hawapo. Nikacheki, nikaangalia familia yetu mahali inaelekea, sisi wote tutakufa.
Nikasema hapana, siku sifi kabla sijafikisha miaka 100 na kwenda juu.
Na hata wewe ufikishe miaka 100 na kwenda juu kwa jina la Yesu. Yote alikuwa anasema kwamba hautafikisha miaka 100, fikisha miaka 100 kwenda juu kwa jina la Yesu.
Halo. Walikuwa wanaambiwa damu wakikunywa watakuwa kama simba. Baba anawaambia hizi damu ni kama simba, ukikunywa hii damu utakuwa kama simba. Kumbe ni damu imetolewa kwa mganga. My sister alikuwa Muislamu, mimi najua Kiislamu yote, kuna kitu sijui. Nimeuka msikitini. Allahu Akbar.
Mohamed.
Hello.
Sasa hiyo Mkristo amelala, Allahu Akbar, anaachilia mapepo juu ya anga. Wewe saa hiyo wakati umelala bado unaachilia Allahu Akbar, mwadhini yeye anapiga zake. Mzee wako alitoka akiwa mlevi, hajui kama umeokoka. Ninaomba kwa jina la Yesu, wazee wote wakakombolewe, wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Popote wazee walipo, wakafunguliwe, wakakombolewe, wakatoka kwa anasa, wakatoka kwa pombe, wakatoka kwa anasa, wakatoka kwa anasa.
Nani analia? Nani analia?
Nani analia? Wewe nyamaza, mama usilie, mama usilie, mama usilie, wewe nyamaza. Nani analia? Nani analia? Wewe nyamaza.
Wewe ambao unalia, nyamaza kwa jina la Yesu. Na sasa hivi ninatangaza kuanzia pale juu kote damu ya Yesu Kristo. Hata wale wako kule mbali, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Wale wazee wako kule wanapiga mshene yao, ninaachilia damu ya Yesu. Hata kwa ule mama amekaa pale, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Walio kule juu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Waje kile kibanda, tunaachilia damu ya Yesu. Walio kule mbali, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Na hata wale majenzi, damu ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Kama kondoo walikuja crusade, je, watu wa maeneo hayo hawajasikia mwitiko wa crusade hii? Crusade ya mwisho ilifanyika hapa ilikuwa mwaka gani? Watu wangetokea wengi tukomboe mji, na hii kijiji chote kimefungwa. Huku kumejaa majini na uchawi, zimejaa. Nikitembelea kila nyumba sitakosa kitu. Niambieni nitembee ndio muone. Nitakuwa nakuchukua na kwambia hii ni ya fulani, chukua choma. Hii ni ya fulani, rudisha simba wangu. Hii ni ya fulani, peleka huko. Naona mama kama huyu wameuza mashamba, kila kitu imeisha na bado yuko hivi. Unafikiri ni vitu vya kawaida? Si za kawaida. Hello? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe kama uko hapo na ni mchawi, ukitoka hapa ukakuwa mwenda wazimu kwa jina la Yesu, ama ufe. Sio mimi. Wenye waliandika Biblia ndio walikosea. Biblia inasema kwamba mwanamke mchawi na afe, mwanaume mchawi na akuwa mwenda wazimu.
Kama unapenda wachawi, sherekea na wao. Twende mahali mtafikishana. Wachawi si wazuri. Wanafyeka boma kama ya hawa inaisha watu. Unajua yule mtu aliyefiwa na mtu ndiye anajua mtu akifa, what does that mean? Kupoteza mtu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Mama, leta hiyo mandizi nikuombee upate makasoma wengi. Kimbia. Nimesikia roho. Kimbia mara, kimbia mama. Yaani nimesikia kitu. Hello. Kimbia. Kimbia. Hii ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Kuwa tajiri na ununua magari kwa jina la Yesu. Jamani, Yesu yupo. Kimbiza kijana mara moja, kimbiza mara moja. Ile nini imefunguliwa pale? Mwenye ile si akimbiza achukue kitu hapa alete. Ukuwe tajiri kwa jina la Yesu kijana wangu. Mama kimbia haraka, kimbia mama. Kimbiza. Hey, wewe uko na imani. Hawa wasichana wako hawajakuja leo, nitawashika. Leo mtaota na mimi.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hamjakula mkio. Wewe msaidieni, wasaidieni. Mama mnapea mama zangu mti. Hajakula mkimo. Kwa miguu. Naachilia nguvu mpya, usimame sasa. In Jesus name. Be free. I set you free. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be strong now. In Jesus' mighty name. Tena crusade. Ama tumalize. Come. You. Huyo ako. Huyu. So. Huyo.
Huyo mtoto anakaa kama mtoto wa shule.
Huyo.
Come out.
Mtoto ana shida gani unajua?
Si ndio? Eh?
Beni alikuwa na struggle ya kichwa kuna.
Aha. Aha.
Tukampeleka hospitali, tukaenda clinic,
Aha. Mtoto acha kulia. Aha.
alafu akaenda akaombewa akaisha, hiyo kitu ikaisha.
Aha.
Lakini sasa masomo hashiki.
Narejesha masomo yako. Na kurejeshea masomo. Wewe ni university material. Na kutamkia hata kwenda ng'ambo na kurudi Kenya in Jesus name. Wewe utapanda ndege na hii Kenya utakuwa mtu wa maana. You are university material. Chenye kinasababishaga wengine hapo kwenu wasisome. Sasa narejesha masomo yako. Nyota ya masomo nairejesha. Nyota ya masomo nairejesha. In Jesus name. Kilio chako Yesu amekisikia leo mama. Mleteni hapa haraka. Hey. Na kuondolea ugumu wa maisha. Na kuondolea ugumu wa maisha. Na kuondolea ugumu wa maisha right now. In the name of Jesus. We! Hamjatoa sadaka kujeni. Mnaenda wapi? Kujeni hapa tutoe sadaka ndio mwende. Sasa mnaenda na mjatoa. Mnafikiri nitanunua betri wapi na kulipa stima? Na gari kuenda huko. Na mnaenda na nyinyi ndio wazungu wangu sasa mkienda itakuwa. Mama, kwenu ni wapi? Pole. Pole, usilie tena. Kwenu ni unapitia hali ngumu sana. Unapitia hali ngumu sana. Lakini Yesu leo amekuona. Yaani leo Yesu amekuona. Toa mikono kwa mifuko. Inua tu mikono. Na kutamkia kuanzia leo, your life will never remain the same again. In Jesus name. Come. Ni wangapi kwenu wanavaa miwani? Ha?
Hakuna.
Na wewe unavaa ya nini?
Ni shugo macho.
Ha? Nipatie nini? Nampatize na nini yake, asante. Hii sio uchawi. Unataka kuamini? Mtu mmoja amshikie hizi nini? Inua mikono. Kuna nyimbo inaimba vizuri hapo. Mbona umezima? Inua mikono yako. Funga macho, nataka ufungue. Narejesha macho yako tena kwa jina la Yesu. Hii ambayo inasumbuaga leo, hutasumbuka tena na macho. The name of Jesus. Hutasumbuka tena na macho. I speak healing kwa hii macho. Come out! Achilia! Ondoka! Achilia maisha yake! Ondoka! Come out! Ondoka! Come out! Achilia! Ondoka! Ondoka! Out! Come out! Achilia! Ondoka! Chukua virago vyako. Chukua virago vyako, ondoka. Achilia mwanamke. Achiliwe. Achilia kabisa. Achilia maisha yake. Achilia mali. Achilia vitu vyake vizuri. Achilia. Out. I set you free. Ondoka. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Chukua virago vyako. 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 Ndoto mbaya ondoka. Mwachie. 1, 2, 3. 068 698 itakuletea Masaku Mweteli. 0704 068 698 au 0716 118 154, 0716 118 154 au 0704 068 698. Wewe ambao uko na cash niletee kwa mkono.
Alafu kama umetuma kwenye M-Pesa pia leta hiyo simu yako niiguze kwa jina la Yesu. Kama uko na cash leta tu kwa mkono haraka haraka, nataka kukimbia. Mama, leta ndizi ya sadaka kama huna kitu, leta ndizi sadaka ama uniletee avocado. Baba, kwa jina la Yesu natamka mazuri. Huyu mama ananunua microphone za kuhubiri betri in Jesus name. Na kuna watu wanataka maybe nisikiliza kwa makini kabla huja maybe unataka kutolea mtu ako nyumbani sacrifice, unaweza ukatoa, unaweza ukatuma chenye ambao unaona kwamba hii inaweza nikatoa sadaka sacrifice fulani kwa ajili ya mama ambayo anatendeka. Unaona wakati wa sadaka unaona mtu, hey, mimi wacha niende. Wewe Mungu akumbuke your life in Jesus name. Wewe ambao uko na cash leta haraka, kama iko kwa simu pia lete, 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 lete. Oh.
Enda kabisa. Enda kabisa. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. 1, 2, 3.
Kama angeleta sadaka angekaa. Hiyo hatungejua. Endelea kuleta sadaka, usiogope. Mwenye ametuma kwenye simu. How are you? I missed you. Eh? Akufuliza. Wewe fuliza. Nisikie neno la Bwana. Hii simu. Ukisikia the word anataka kufuliza, roho nyingine inasema usifulize. In Jesus name. In the name of Jesus. Nakuondoa kwenye mateso. Ninakuondoa kwenye mateso. Usiteseke tena kwa jina la Yesu. I speak restoration in your life. Whatever has been destroying your life, kila madhabahu ya kwenu ikakuachilia sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. In Jesus name, I set you free. Sema Bwana Yesu, nakuja kwako, natubu dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nakuja kwako, natubu dhambi na makosa, nisamehe Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nisamehe Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. I speak healing in the body, in the spirit. Lala. Karibeni hapa tuombe maombi ya mwisho. Karibeni. We, majenzi vaa red. Huyu tu ako kwa speaker hapo. Come Gen Z wangu. Ka Gen Z. How are you, Gen Z? Uko high school? Form? Unaotanga ndoto gani? Haukumbuki? When you grow up unataka kuwa nini? When you grow up unataka kuwa nini?
Come out. Achilia. Achilia Gen Z. Achilia maisha yake. Achilia maisha ya masomo. Achilia maisha ya masomo. Achilia maisha ya masomo. Asi
Inuka.
masomo yake. Wewe masomo. Wewe masomo mali mlimchukua na warejesha. Form 4. Right now.
Utamalizia vizuri. In Jesus name. Haya, wenye kule mbali karibieni hapa karibu, nataka tuombe. Karibu, karibu, karibu haraka. Karibieni. Mwenye ameshika mtoto wa mzungu, karibieni, karibu. Nyinyi ambao mko hapa karibieni hapa tuombe. Si mkaribie haraka, naongea Kiswahili. Hello. Karibieni, nataka tuombe. My brother, how are you? Kofiti. May God bless you, may God protect you. Mungu ulikuwa unataka Mungu akufanyie. Venye umekuja ukasimama hapo, Mungu na akufanyie. Hiyo ni yako. Hiyo hapo, hizo ziko hapo. Mwenyewe yuko wapi? Oh. Naomba wazazi msongee hapa, si watoto. Songeni hapa wazazi. Hey. Hey, alete kwanza sadaka, alete kwanza sadaka. Ndio mambo mengine tukiongea. Baba, kwa jina la Yesu, na utasoma. Utasoma. Nyota yako ya masomo na ing'are in Jesus name.
Mbona mko mbali? Mbona mnaogopa kuanguka? Jesus Christ. Mimi nikiambiwa nataka nini niombewe nakuja mbio. Viewers all over the world, in the name of Jesus. Tuko tunahitaji ya kununua gari ya kubeba vyombo. Uliona kwa my channel nikibeba na mkokoteni wa ng'ombe. Hitaji gari ya kubeba vyombo na siko na keyboard, piano na magitaa. So Mungu akubariki. Tusaidie kufanya kazi ya Mungu. I'm heading kwa stadium kuhubiri Injili. Kwa hivyo wherever you are, you can support with what God has blessed you with. As you are sending this support, may God bless you. May God be with you. Any sickness out in the name of Jesus. Any sickness be healed in the name of Jesus Christ. Whatever you are passing through, be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Kama uko ndani ya clutches, amuka na utembee. Out of those clutches. Out, achilia hizo clutches chini na utembee. Simama na utembee kwa jina la Yesu. Kama uko ndani ya wheelchair, simama sasa, anza kutembea in the mighty name of Jesus. Wewe ambao uko na diabetes, pona kwa jina la Yesu. Diabetes, pona kwa jina la Yesu. Ukimwi, pona. HIV, be healed in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Leukemia, blood pressure, pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Wewe ambao umelala kwa kitanda huwezi amka, pona kwa jina la Yesu. Wewe ambao kwa kitanda huwezi amka, pona kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Inua mikono. Usiinue kama wewe ni msiki, wewe si mgonjwa. Inua mikono juu. Ukipita mikono ya nabii, wewe si mgonjwa tena, wewe ni mbarikiwa. Sema siku ya leo, Yesu, asante Roho Mtakatifu. Inua kabisa, sema ninakataa kuwa makao ya wachawi. Ninakataa kuwa makao ya waganga. Ninakataa kuwa makao ya mapepo na majini kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Inua mikono yako. Wewe ambaye uko pale nyumbani na uko pia maeneo haya na unasikia sauti na ungetamani kumpa Yesu maisha yako, rudia hii maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, ninatubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, cha kwako tubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ninakataa shetani na kazi zake zote, na kuanzia leo ninaokoka na kuamini.
Ninakataa shetani na kazi zake, na kuanzia leo ninaokoka na kuamini.
Amen. Weka mikono mbele za Bwana. Inua mikono mbele za Bwana. E Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru Mfalme Simba yule mtakatifu Jehova, ni kwa ajili ambaye ameokoka Jehova na akainua mikono yake na akakiri kwamba ameokoka Jehova. Ni asante mtakatifu Mfalme Simba wa Yuda, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama Mfalme Simba wa Yuda. Ninasema ni asante kwa yule amempa Yesu maisha yake. Ninamfunika na damu ya Yesu Kristo, ninamzungusha na Roho Mtakatifu unazunguka in the mighty name of Jesus Christ. My brother, my sister ambao umeokoka, ninaweka damu ya Yesu maisha yako. Your family ikapokea salvation, your family ikapokea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapoenda, wokovu ukaonekane ndani yako, na hata kanisani ukaonekane, mahali unafanya kazi wokovu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Ni asante Mfalme Simba wa Yuda. Yesu ukapata kuonekana na ukainuliwe. In the mighty name of Jesus. Tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Shika jirani yako mkono, mwambie shalom Kenya, shalom Israel, shalom Ngenia, shalom my family. Sema, mwambie welcome to Fireland Church International with Missionary Elisha
Masaku au nabii wa mjini. Asanteni sana. May God bless you. Bwana asifiwe. Wewe ambao unahitaji namba ya maombi.